Ambacho kinagharimu Wakristo wengi, ndio jambo kubwa ambalo limegharimu watu wengi kwenye ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Roho ya uoga. Sema roho ya uoga.
Roho ya uoga.
Uoga ni roho, sio nguvu, ni roho. Mtu ambaye ameingiwa na roho ya uoga, hapo kwanza aliogopa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mara ya pili tena akaogopa. Mara ya tatu tena akaogopa. Mara nne akaogopa. Mwisho wa siku akaanza kuogopa hata asipoona kile.
Oh yes.
Kwa nini? Imejengeka roho ya uoga.
Amen.
Mungu haogopi kumtumia mtu kwa kuwa ukoma wake pengine umekaa kiunoni, ukoma wake umekaa kisogoni, ukoma wake umekaa machoni. Mungu angalia hicho. Mungu anaangalia ujasiri wako uko wapi.
Amen.
Ndio maana mara zote Mungu anatumia mashujaa, watu jasiri.
Oh yes. Oh yes.
Sio kwamba watishwi, nimekataa.
Ndio.
Wanaona vitisho, simba wanawaona, maadui wanawaona, lakini bado wanasonga mbele.
Yes. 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 Amen.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7,
Oh yes.
ya kwamba mimi sikuwapa ninyi roho ya uoga, bali nimewapa roho ya nguvu na roho ya upendo na moyo wa kiasi. Inamaanisha ya kwamba ili kushinda roho ya uoga ni lazima uwe na combination na lazima uwe na chemistry ya vitu vitatu. Moja, uwe na roho wa nguvu. Mbili, uwe na roho wa upendo. Tatu, uwe na moyo wa kiasi. Ndipo utaweza kushinda roho wa uoga.
Oh yes.
Na Mungu anajua ya kwamba ukiweza kuishinda roho ya uoga umeshinda yote.
Amen.
Maana roho ya uoga ni mlango wa Ibilisi.
Oh yes.
Hivi tumekaa ndani humu tunaogopa, si itakuwaje kodi ya nyumba, si mwenye nyumba akija itakuwaje, sijui mimi nikitoka kwenye ndoa itakuwaje, si akinyang'anya frame yao itakuwaje, si mtaji ukisha itakuwaje, si watoto wangu akifeli itakuwaje. Unaishi kwa uoga. Wasiponunua kazi yangu hii, wasiponipromote kazi yangu itakuwaje? Roho ya uoga. Wengine wametishwa na mazingira, wengine wametishwa na watu waliowazunguka, wengine wametishwa na kumbukumbu za zamani. Pamoja na mbinu zote za Ibilisi, hana mbinu yoyote ya kukudhuru wewe mwana wa Mungu.
Oh yes.
Ni mpaka umefungua roho ya uoga ndipo anaingia kupitia mlango huo.
Amen.
Kwa sababu kama ni simba, wote tunakutana na simba. Danieli aliingizwa kwenye simba. Sijajua wewe simba wako ni akina nani? Wengine simba zenu ni madeni mlionayo, mnaogopa atawameza. Ndio maana wengine wanakunywa sumu kisa madeni. Kwa nini? Simba wake sio simba wa Danieli, naye ana simba wa kwake.
Oh yes.
Lakini kwa nini wengine tunapenya katika ya simba wakali? Roho wa nguvu na upendo. Glory to God. Piga Yesu makofi mazuri. Mungu akikusaidia ukapokea roho wa nguvu na upendo na moyo wa kiasi, na kuambia historia ya maisha yako imekwisha kubadilishwa. Haleluya.
Amen.
Usiniambie utaomba kinyume na majaribu, haiwezekani. Majaribu yatakuja, maana hayana budi kuja, maana ndicho kipimo cha uwezo na nguvu zako. Lazima ujaribiwe ili upimwe, ili upandishwe viwango, lazima ujaribiwe. Huna namna, huna njia ya kupenya. Kumbe una namna moja tu ya kuitia roho wa nguvu, roho wa upendo na moyo wa kiasi. Mshangilie Yesu. Ninakataa roho ya hofu na mashaka roho ya uoga, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa roho ya hofu na mashaka, roho ya uoga naikataa Kwa jina la Yesu.
Ewe roho ya uoga, sio fungu langu, wewe sio wangu, hauna nafasi kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu, hauna nafasi kwa jina la Yesu.
Ewe roho ya uoga, sio fungu langu, wewe sio wangu, hauna nafasi kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu, hauna nafasi Kwa jina la Yesu.
Ewe hofu, hofu ya kichawi, hofu ya kichawi, hofu ya kipepo, hofu ya mashetani, kwa jina la Yesu, toka, achia, achia nafsi yako, kwa jina la Yesu, Ewe hofu, kuogopa, kuogopa kesho yangu, nitaishije kesho, itakuwaje kesho, ninakukataa.
Ewe hofu, hofu ya kichawi, hofu ya kichawi, hofu ya kipepo, hofu ya mashetani, Jina la Yesu, toka, achia, achia nafsi kwa jina la Yesu. Ewe hofu, ogopa, kuogopa kesho yangu, nitaishije kesho, itakuwaje kesho, Ninakukataa.
Ewe hofu, ya kuogopa,
Ewe hofu
Jina la Yesu.